Wa Sagai, ninagombea nafasi ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Kwa hiyo ninaomba mnichague kwa ajili ya maendeleo ya mtaa wa Kitaji D. Ndugu zangu wana mtaa wenzangu, lazima tuwe na ofisi ya serikali ya mtaa. Na ndugu zangu wananchi wenzangu, hiyo ofisi naitoa bure bila kumchangisha mtu yoyote na bila kwenda kwa mtu yoyote kumtoa fedha aina yote. Ni kwa ajili ya kuwatumikia wanamtaa Kijii na kwa ajili ya maendeleo ya mtaa wa Kitaji D. Ndugu zangu wanamtaa wenzangu, na ofisi hiyo itakuwa mtaa wa Kitaji D, nyumba namba ya 20, mtaa wa Mliabedi. Ndugu zangu wanamtaa wenzangu, kipindi mwenyekiti wangu wa serikali ya mtaa alianza kwenye mafunzo yake ya kilimo, nafikiri nilishirikiana nanyi bega kwa bega kwenye shida na raha, tulikuwa wote, na pia kutatua migogoro midogo midogo ndani ya mtaa wetu. Ndugu zangu, tulikuwa tuna changamoto, tulikuwa hatuna sahani, sufuria, lakini kwa namna ya pekee niliweza kutafuta wafadhili kulingana na changamoto ilikuwa huko mtaa wetu. Nikapata wafadhili wakanichangia sahani 300, wakanipa sufuria 2, na sufuria dakika ya mwisho zilipika hapa kwa bibi yetu ambaye sasa ni marehemu Bibi Ushungu. Mungu amweke mahali pema peponi. Ndugu zangu wanamtaa wenzangu, hivyo vitu mimi naona bado havitoshi. MKINICHAGUA lazima tuwe na sahani zaidi ya 300 na sufuria hata tuwe nazo zaidi ya 8, tuwe na vikombe, na natamani, na ni kitu ambacho natamani zaidi, lazima tuwe na viti vya serikali ya mtaa. Tukishirikiana nanyi kama mtanichagua, na uwezo huo ninao na uwezo wa kutafuta ninao, kwa maneno yangu mazuri na imani tutapata viti vya serikali ya mtaa, na imani watu wananiamini. Na tukiwa na viti vya mtaa, basi wanamtaa wenzangu wanapokuwa wanapata changamoto, basi vile viti viweze kuwasaidia. Ndugu zangu wanamtaa wenzangu, mwaka huu mwezi wa kwanza kuna watoto walifaulu kwenda shule, lakini mzazi alikuwa na rasilimali fedha. Lakini akatokea jirani mmoja akaja kuniambia, akaniambia kuna mtoto ameshinda pale, watoto wameshinda wawili, lakini mzazi hana fedha, hawana madaftari, hawana uniform. Lakini mimi kwa pekee iliniuma, nikaona ni mzigo wangu, lazima niubebe. Nikabeba ule mzigo, kaenda kwa yule mzazi, akanielezea sina fedha, watoto hawana wazazi, watoto wamefaulu. Nilijitahidi, ilikuwa siku ya Ijumaa, nikaenda kwa mstahiki meya, nikamkuta meya, bahati nzuri nilimkuta na diwani wangu Eliet akiwamo na Marwa Majeraha. Nikaingia, akaniambia mwenyekiti, tatizo nini? Nikamwambia mtaani kwangu kuna changamoto, kuna watoto wawili wameshinda, lakini mlezi wao hana fedha. Nikamwambia wana madaftari, hawana uniform. Pale pale akaniambia mimi nakuchangia madaftari. Namshukuru dada yangu Eliet, diwani wa viti maalum, alitoa uniform. Basi mpaka sasa wale watoto wanakwenda shule mpaka dakika hii. Baada ya kusema hayo machache, ndugu zangu, naombeni mnichague kuwa mwenyekiti wenu wa serikali ya mtaa pamoja na wajumbe wangu wote watano. Msije mkahacha mkasahau mjumbe wangu. Siwezi kufanya kazi na mtu mwingine pasipokuwa na wajumbe wangu wote watano.